Lakini anapata bahati ya kuwa mfuasi wa Bwana Yesu pale anapopita katika eneo la Simoni aitwaye Mkoma, ambapo anagundua kwamba hapo amekutana watu, na watu hao waliokutana ndani yao yumo Yesu, naye akajipenyeza huko. Hatujui na hatuambiwi vizuri aliwezawezaje kupenya katika kacha ile ambayo ina influence kubwa ya wanaume. Katika kacha zenye influence ya wanaume sio rahisi kukatiza katiza walipo wanaume. Alifanyaje mpaka akapenyeza hatuwezi kujua, lakini tunaambiwa akafanikiwa kuvuka, akaenda mpaka Yesu alipokuwa ameketi. Na alipokuwa hapo, kwa nini hakuna aliyemzuia hatuwezi kujua. Alipokuwa hapo, tunaambiwa alitoa machozi akapangusa miguu yake Bwana Yesu kwa machozi yake, kisha akatumia nywele zake, na hatimaye alikuwa na manukato ama perfume kwa jina la sasa iitwayo Nardo, akaitumia hiyo kuimimina katika mwili wa Yesu. Yule aliyemkaribisha Bwana Yesu kwenye chakula na mitume wake, alipoona akasema, mtu huyu kama angekuwa ni nabii, bila shaka angejua huyu anayefanya hivi ni nani, maana ni mwenye dhambi. Akasahau kwamba yeye naye ni mwenye dhambi. Akasahau kwamba yeye naye ni mwenye dhambi. Mitume nao wakaanza kunungunika vivyo hivyo, wakimnungunikia mwanamke huyu. Kwa nini hawakumzuia tangu mapema? Haieleweki. Na ukisoma katika Injili kama alivyoandika Yohana sura ya 20, sura ya 19, tunaambiwa hata ni Marko 15:4, 40, 15:40. Tunaambiwa hata pale walipokuwa na mimina yale mafuta, huyu aliyemsaliti Yesu Kristo akawa analalama, kwa nini upotevu huu? Marhamu hii ingeuzwa kwa fedha nyingi, na hatimaye hii fedha hiyo ingesaidia masikini. Na Yesu Kristo anamwambia, masikini mnao kila siku, lakini mimi hamnami siku zote. Ukisoma vizuri Injili, stori ya Mariamu inachanganya. Wako wanaofananisha na Mariamu anayetajwa kwamba dada yake Lazaro. Hakuwa yeye. Hata mwandishi wa kitabu cha kalendari wa watakatifu naye anachanganya. Na usiposoma vizuri ukatumia stori iliyopo hapa, unaweza ukafikiri ndio iko sahihi. Ukweli ni kwamba Mariamu Magdalene alikuwa mtu tofauti na Mariamu aliyekuwa na Martha na Lazaro ndugu yake, ni watu tofauti. Huyu anayeitwa Mariamu ndugu yake na Martha, wengi wamezoea kumuita Mariamu wa Kleopa, ni mtu tofauti. Mariamu Magdalene, jina Magdalene kwa lugha ya Kiscottish maana yake kahaba. Kwa maneno mengine, huyu jina lake hasa ni Mariamu, lakini kwa sababu ya tabia yake ya uhuni, ya umalaya, akapewa jina la bandia, kibandiko cha malaya. Kwa hiyo ukiitwa Magdalene maana yake kahaba. Wengine hawajui basi majina, unajua ndio ile ambayo huwa anasema mara nyingi, ukimwita mtu mbwa analalamika, lakini muite dog atashangilia. Mungu atusaidie sana. Lugha hizi zina mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu anatajwa vizuri sana katika Mathayo, Injili kama alivyoandika Mathayo sura ya 25, kwamba jina lake litatajwa kila Injili itakapohubiriwa. Jina lake litatajwa kila Injili itakapohubiriwa. Hatukuti mtume yeyote akiambiwa hivi, isipokuwa Petro ambaye aliambiwa ni mwamba na juu ya mwamba litajengwa kanisa. Mariamu huyu anatupa habari muhimu tatu. Kwanza, kumpenda Mungu hakujalishi status yako ya mahusiano yake ya zamani. Huyu alikuwa kahaba. Watu wamemnyoshea vidole kwamba ni kahaba na kumsema vibaya, lakini toba lake likawa toba la kweli, hakurudi nyuma baada ya toba. Katika maisha ya kanisa Kuanguka anguka ni kawaida sana. Kuanguka anguka ni kawaida sana. Na hata wakati mwingine mnapoingia kwenye gofira humo, unasikia mtu dhambi ile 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 mwanzo mpaka mwisho. Mwisho unajiuliza, huyu mtu huu umekuwa ni mwiba kwake? Kwa nini anapotubu anasema naomba ghofira? Maana yake ukishasema naomba ghofira, maana yake sitarudia. Sasa inakuwaje ile ile kila wakati? Kwa nini dhambi ile ile kila wakati? Maana yake huyu umegeuka huu mwiba wake. Mariamu Magdalene alipopiga goti akalia machozi, hakurudi nyuma. Pamoja na kusemwa vibaya wakati ule, lakini hatimaye aliendelea kusimama. Jambo la pili ambalo tunakumbushwa na habari ya Mariamu Magdalene katika adhimisho hili ni kwamba jina baya haliondoki kwa kubadili mwenendo wa maisha. Jina baya haliondoki kwa kubadili mwenendo wa maisha. Kama ulikuwa mlevi ukaingia kwenye huduma, watu wakakuona, bado unapotembea ukihudumu watakuona katika jina lile la zamani. Mnamwona Paulo pamoja na huduma yake njema, lakini wakati wote alinyoshewa kidole. Kama uliua watu, wakati wote itatokea hivyo. Kama ulikuwa hakimu kahukumu watu, bado watu watakutaja kwa jina hilo. Kama ulikuwa vyovyote ulivyokuwa, jina baya la zamani halifutwi na kugeuza mwenendo. Ila uzuri, Mungu hahesabu hilo la zamani, anahesabu lililo jipya. Jambo la tatu ambalo tunakumbushwa hapa ni kisa cha Mariamu kuonyesha pendo, ambao ndio wazo kuu la wiki hii. Tangu pale alipotubu akaendelea na mwendo wake wa maisha, hakurudi nyuma, hakutishwa na yeyote. Mitume, mnajua kwamba baada ya Kristo kukamatwa wote walitimua mbio. Mnajua pia kwamba hata pale msalabani wote walikuwepo wamekimbia isipokuwa Yohana na hawa wakina mama. Lakini mnaambiwa pia, tunakumbushwa pia hata katika kufuata habari za kufufuka kwake, wa kwanza kufika kaburini ni yeye. Wenzetu wa imani fulani wanaichukua vibaya habari hii na hata ile ya kutubu kwake, na hata wanaiandika vibaya wakisema kwamba Yesu Kristo mnamtaja ya kwamba hakuwa ameoa, lakini huyu ndiye alikuwa mke wake. Kwa nini aliye miguuni pa Yesu mwenyewe na wanaume wamekaa hapo, hakuna hata mwanaume mmoja kwenda kumtoa? Walijua mahusiano yake. Wanaandika hivi. Lakini pia wanasema hata siku ile Simoni Mkirene alipochukua msalaba wa Yesu Kristo, Mariamu alikuwa karibu. Kwa hiyo Yesu alipoachia tu msalaba, waliondoka wote wakaenda kuishi huko India, wakazaa watoto huko. Tena wanaeleza ya kwamba na ndiyo maana hata siku ile ya kufufuka Yesu Kristo akiwa huko India, mwili wa Simoni ukiwa umelazwa mle, wanafunzi wakauiba huo mwili, alitokea Mariamu ili kubabaisha babaisha stori hiyo ambayo wanasema wao haina ukweli. Vitabu hivyo vipo vinasambaa sana huko mitaani. Vitabu hivyo vipo, vimo kwenye mtandao. Tunaposisitiza sana juu ya mafundisho ya kina ya kipaimara ni ili kurefute, kuondoa mafundisho haya potofu. Na hakuna anayeweza kufundisha vizuri jambo hili isipokuwa yule aliyopita Theological College. Sasa inapotokea, pamoja na bidii yetu ya kuwaondoa wainjilisti wasifundishe ambao hawakupita vyuoni, pamoja na kuwaondoa wazee wa kanisa ambao hawakupita vyuoni, lakini bado changamoto ni kubwa. Hawa watoto ambao wanatumia sana simu, wana download madudu kutoka kwenye internet, wanapokutana na vitu kama hivi, nani wa kuchallenge? Nani wa kuambia kwamba hicho ulichosoma sicho? Makanisani tunahubiri sana, lakini nani wa kufundisha kwamba hicho mlichosoma sicho? Bila shaka ni kasisi, maana amepewa barua kwenda kusimamia hayo, kukemea na kuzuia mafundisho ambayo sio sahihi. Yanaposambaa mafundisho ambayo sio sahihi, yaliyo sahihi yanadumazwa. Yanaposambaa mafundisho ambayo ni kinyume, yaliyo sahihi yanayoenda katika mwelekeo sahihi yanadumaa.
Habari za Mariamu Magdalene zinatupa hakika ya kwamba ikiwa Kristo hakuwa yeye aliyekufa, basi kwa nini yeye? Kwa nini yeye aliye? Kwa nini yeye aomboleze? Ombolezo lake linatupa hakika ya kwamba aliyempenda alikuwa haonekani pale kaburini. Huwezi kutoa machozi kwa mtu usiyemtambua eti tu kwa sababu amepotea. Huwezi kutoa machozi kwa mtu usiye na mahusiano naye ya ndani ya kina, kama tu kwa sababu tu humuoni hapo alipo. Bila shaka ni yule anayegusa maisha yako, anayegusa moyo wako, huyo ndiye kumtoka machozi pale anapopatwa na jambo. Tunasikia katika habari za historia ya kanisa kwamba Mariamu Magdalene alifuatana na Yohana mtume mpaka Efeso na kwamba kaburi lake liko huko. Sijapata nafasi ya kupita Efeso. Efeso iko katika nchi ya Ugiriki kwa sasa, lakini ni imani yetu wale watakaojaliwa kupita wataweza kututhibitishia haya, kwa sababu wenzetu wametunza makaburi hayo mpaka sasa. Baada ya kuzikwa hapo katika karne ya 5, kanisa lililokuwa limemeguka wakati huo likauhamisha mwili wake mpaka Konstantinopoli, ambayo sasa hii iko Uturuki. Tuwaombee wenzetu wenye majina haya ya Mariamu washike imani kwa usahihi. Mwisho, sikukuu hii inatukumbusha jambo jingine kubwa sana, kubwa katika maisha yetu. Ukimshika Mungu vizuri, ukisimama katika Mungu vizuri, ukaenda katika Mungu vizuri, ukahakikisha huko mbele hupotei njia, Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Wako wanaokwazwa njiani kwa sababu tu ya maisha, ingawa alianza vema katika miendo yao ya imani. Wako wanaokwazwa njiani kwa sababu tu ya vipato na hatimaye wakarudi nyuma baada ya vipato hivyo kupotea. Wako wanaokwazwa kwa sababu tu aliletwa humu na watu fulani katika imani na hatimaye watu hao wameanguka. Na wako wanaokwazwa katika imani kwa sababu tu wamesemwa vibaya katika imani. Wako hata wanaohama madhehebu kwa sababu tu mchungaji kamtukana huko. Wako hata wanaoikana imani kwa sababu tu ya kipato. Mariamu anatufundisha, ukimshika Mungu vizuri, ukaandamana naye, naye hata kuacha hata utakapoimaliza safari katika ulimwengu huu. Tunapohitimisha, kanisa linaangalizwa hayo mambo manne makubwa. Sijui kwa namna gani wewe ambaye unasikia ujumbe huu umesimama katika yeye. Umesimama katika yeye. Mungu akusaidie. Mungu akuangalize. Mungu akutie nguvu. Dunia iliyojaa changamoto nyingi hii bila shaka ina magumu yake. Bila kusimama katika Mungu peke yako huwezi. Mariamu alisimama na Mungu na mwisho wake ukawa salama, na ndio maana tunaadhimisha siku hii kwake. Adhimisho lako litakuwa kwa ajili ya nini? Kukumbuka uovu uliotenda au mema uliyoyatenda katika Kristo na katika kanisa lake. Mungu akupe kushinda upya na kuwaza kwa upya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.